Wanasema huwa sisemi, lakini leo nitasema sana. Tena nitapiga vitasa mpaka mtavisikia. Nimezaliwa Mzimuni, naijua Mzimuni na naishi Mzimuni. Na nilipochukua uongozi wa CCM Mzimuni mwaka 2017, nilitoa ahadi kwamba nitahakikisha naweka wenye viti wote wanne na ninamuweka diwani wa CCM katika kata Mzimuni. Wenye viti wanne wameshapatikana. Mmewaona eh? Kama tulifunga goli la mkono, goli la kichwa, goli goli. Sasa hivi nina kazi moja tu ya kuhakikisha kwamba diwani anaingia. Na inshallah nawaambia, na wengine wanasema mtabiri, mtabiri kweli. Tarehe 29 anatawazwa Lioto kwa diwani. Wakitaka wasitake. Wakitaka wasitake. Tutafanya kampeni za kistaarabu, hatutomtukana mtu, hatutomtusi mtu, wala hatutofanya jambo lolote baya kumkebei mtu yoyote. Lakini wakifanya, ukivua suruali mimi ninavua bukta, ukitoa blouse mimi ninavua sidiria. Kwa hiyo tufanyeni kampeni za kistaarabu ili itakapofika tarehe 28 aonekane nani kashinda. Lakini mkileta matusi hapa, matusi ndio jikoni. Mkitaka kuleta uchawi, maana wanavunjaga vunjaga viungo kule. Basi uchawi sisi kata nzima waganga huko. Mimi mganga, katibu wangu mganga, mwenezi mganga. Kwa hiyo uganga tuna wenyewe katika ofisi yetu, wala tutafuti mtu wa kutufanyia. Kwa hiyo twendeni katika kampeni za kistaarabu, tufanye mambo kistaarabu. Nitarudi tena mara ya pili pale nitakapokuja sasa, nitakuja kuzungumzia masuala ya diwani wangu. Nitawaelezea kwa nini yuko pale na kwa nini tumchague yeye. Na asante sana. Kwa hiyo kikao kimefunguliwa, asanteni sana.